Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, amefanya ziara ya kikazi jijini Dar es Salaam ambapo ametembelea na kujionea ukarabati wa makazi ya wanajeshi Mwenge jijini Dar es Salaam. Katika ziara hiyo, mwenyeji wake alikuwa ni mkuu wa tawi la uhandisi na ugavi, Meja Jenerali Hawa Kodi. Katika ripoti yake, msimamizi wa mradi huo Kanali Beda Mahali akatoa utangulizi kuhusu mwenendo na hatua ilivyofikia katika utekelezaji wa mradi huo.
Afande mgeni rasmi, Waziri wa Ulinzi, karibu kwenye saiti yetu ya ukarabati wa majengo ya Mwenge Flat. Mbele yako anayeongea ni Task Force Commander wa mradi huu, tukiwa chini ya msimamizi mkuu Meja General Kambi. Afande mgeni rasmi, jumla ya majengo tulionayo ni 14 tunayoyakarabati ambayo yana familia 240, na ukarabati huu ulianza tarehe 6 Oktoba 22 na tunategemea Novemba 22 kwamba utakuwa yamekamilika. Afande, mfumo tunaoendesha hapa katika ukarabati ni mfumo wa force account, kwa maana ya kwamba tunazingatia maelekezo ya kutoka makao makuu ya jeshi ambayo yamesema lazima tuzingatie ubora, uharaka na thamani ya fedha.
Wakati akikagua maeneo mbalimbali ya mradi huo, Mheshimiwa Tax akatoa neno kwa familia zinazoishi maeneo hayo.
Mnaona kazi wanazofanya, mnaziona kabisa. Kwa hiyo muendelee kuwapa support, sio? Haya, asante.
Tunashukuru, karibu.
Asante.
Nao familia za askari wanaoishi kwenye majengo hayo wakatoa shukrani zao kwa serikali.
Sana sana kama chemba zilikuwa zinasumbua, madirisha, mvua zikinyesha maji huwa yanaingia ndani. Tunashukuru kwa sababu tulikokuwa tumetoka na sasa hivi tulipo tunashukuru, maana magorofa yalikuwa yamechoka, lakini sasa hivi tunashukuru magorofa mazuri, tumetengenezewa kwa kiwango cha hali ya juu. Yaani ndani ni pazuri, yani tofauti na mwanzo. Yaani kiukweli nyumba ni nzuri, yani zimependeza. Tunashukuru yani serikali yetu kwa kukaa, kutufikiria, yani tunashukuru kwa kutukumbuka kwamba Mwenge kuna wakazi wanapata shida mpaka wanaamua kutuona, kuja kuturekebishia magorofa, yani tunashukuru sana.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametukumbuka pamoja na waziri wetu Stergomena. Kwa sasa hivi nyumba zetu zina mabadiliko, ndani ni kusafi, tunaogea maji ya shawa sasa hivi. Tulikuwa tunasikiaga huko tu hivi, tunaita nyumba ni nzuri. Tumeteseka sana, madirisha yetu tulikuwa tunaonekana tukiweka mapazia, wanaweka magunia au makombati sijui yaliyochanika. Sio kweli, nyumba zilikuwa hazina hadhi ile. Kwa hiyo sasa hivi tunaishukuru serikali yetu, tunamwombea mama wote wanao kwenye sekta hii waliopo pamoja na rais kwa ujumla, kwa kutufikiria sisi wanamwenge, wakazi wa Mwenge, na kulifikiria, kwa sababu hata waume zetu wakitoka hapo wakiwa wanaenda makazini wanajisikia kwamba familia ameiacha katika mandhari mazuri, na hata akitoka hapa akitembea anaonekana anaingia sehemu nzuri au anatoka sehemu nzuri. Kipindi kile tulikuwa hatuko hivyo, tulikuwa tunatia aibu na tulikuwa tuna matusi. Sasa hivi tuko vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo niwashukuru sana serikali yetu kwa kutufanyia mambo mazuri, na niwaombe tu wakazi wenzangu wote tushirikiane kwa ajili ya kutunza mazingira vizuri na kuhakikisha nyumba zetu.
Na ndipo kawadia wakati Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kuhutubia na kutoa maelekezo, ambapo kwa hakika alionekana kuridhishwa na kasi ya ukarabati wa nyumba hizo.
Meja Jenerali Hawa Kodi, CLE, Brigedia Jenerali Kambanga CMD, msimamizi mkuu wa mradi Kanali Mahali, maafisa wote na maaskari mliopo, wanahabari, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nimefurahi kuwa hapa na nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema, uzima na kuwezesha kukutana hapa leo. Nimefurahi sana kuwa hapa na washukuru kwa makaribisho, lakini pia na maandalizi haya ya kuniwezesha kufahamu kinachoendelea hapa. Kama alivyosema Jenerali Hawa, kuona ni kuamini. Na nafikiri wanahabari wetu walioko hapa pia wameamini. Kwa hiyo ni washukuru na niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Makazi ya maaskari, maafisa na maaskari ni moja ya changamoto katika jeshi letu, na niseme katika jeshi tu, katika vyombo vya ulinzi wa usalama, lakini kwa serikali kwa ujumla wake. Na ni jambo ambalo pia tumelipa kipaumbele kuona kwamba tunaweza kufanya nini kwa kuongeza, lakini pia kwa kuboresha. Niwashukuru mno kwa sababu hii kazi mmeifanya kwa ubunifu wenu kama Jeshi la Wananchi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa kutambua kwamba tunayo hiyo changamoto na nini kifanyike ili kuweza kufika hapa ambapo mmefika. Nasema ni kwa ubunifu wenu kwa sababu serikali kama serikali tumetoa pesa ndiyo ambayo ni ya makazi, ambayo ni pesa inakwenda kwa askari. Lakini nyinyi kwa ubunifu wenu mmeona kwamba wale wanaoishi katika nyumba hizi mtumieje pesa hiyo wao wakipata, lakini pia mkiwaboreshea makazi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya. Na katika maelezo yenu mmeeleza kwamba mradi huu ambao tumeutembelea wa haya majengo 14 na kazi kubwa mnayoifanya, tukiangalia pale mlipotoka, jengo likiwa namna hiyo na kulifikisha jengo namna hii au namna hii, sio kazi ndogo. Kwa kutumia kiasi cha bilioni 4 na milioni 264 kwa majengo yote 14 ni kitu cha kupigiwa mfano na kupongezwa sana. Kwa asilimia 65 ambayo mmefika sasa hivi, wote tunaona haya majengo hali yalionayo, na mmeweza kutumia kiasi cha bilioni 2 na milioni 166 kufika hapa kwa haya mlioyamaliza. Mtu anaweza, pamoja na kwamba Jenerali Hawa amesema kuona ni kuamini, mtu anaweza asiamini, kwa sababu kiasi hiki kikawaida kingetumika kujenga jengo moja tu, lakini mmeweza kufanya kazi yote hii. Kwa hiyo sasa, na hii ndo tunaposema kwamba jeshi letu mnauishi wito wenu wa utii, uhodari na uaminifu. Hii ndo inajionyesha wazi kwamba kweli mmekiishi kiapo chenu, na tunawashukuru sana na naupongeza uongozi wa jeshi pia kuona umuhimu wa kuwa na wataalamu katika jeshi letu, kwa sababu hii kazi inafanywa kwa kutumia wataalamu wetu. Hii kazi inafanywa kama mlivyosema wenyewe, inafanyika kwa kutumia force account. Mungeamua tu tuweke mzabuni, mambo yangekuwa mengine kabisa. Lakini nimefurahi zaidi ule ubunifu wa kwamba hata pale ambapo tuliona hatuna uwezo wa ndani, kwa kutumia hawa tuliowaleta uwezo wa nje, tumewatumia vizuri zaidi kujenga uwezo wetu wenyewe. Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza sana. Kwa hiyo waandishi wa habari, mtusaidie. Nyie wenyewe mmeona tu kwamba kutoka picha ile kufika picha ile, nadhani si kazi ambayo ni ya kitoto kwa lugha ya Kiswahili, ni kazi kubwa sana. Na watu wanapoona kazi nzuri kama hizi zinafanywa, wanaingiza na maneno. Kuna mtu aliniambia, Mheshimiwa Waziri, mbona pale mmebinafsisha? Nikamwambia nani? Nikamwambia tumebinafsisha. Tunaona wakandarasi wanajenga pale. Nikauliza nani aliwaambia kwamba wanajeshi hawajui kufanya kazi? Kwa hiyo sasa hapa hii ndo uhalisia kwamba hapa bado ni makazi ya maaskari na maafisa wetu, na ni kazi inayofanywa kwa mikono.
Ya wataalamu na watendaji kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Madhumuni ilikuwa kuja kuona mnafanya nini, nijue kinachoendelea, kama kunachohitajika zaidi tuweze kukifanya, na nafikiri lengo la ziara yangu limetimia na naondoka hapa nikiwa na furaha kabisa, nikiona kwamba kweli walioko huku wanafanya kazi inayotakiwa na wanaendelea kulijengea sifa Jeshi letu la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, wizara yetu na serikali kwa ujumla.
Naam, hii ndo hali halisi ya mafleti hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, ilikuwa ni kukuletea na ujionee hali ilivyofikia ukarabati na uboreshaji wa makazi ya askari. Hii ilikuwa ni ziara ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, kuona namna gani ambavyo serikali imewezesha kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuboresha makazi ya askari hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Wengi walikuwa wanafahamu mafleti ya jeshi. Sasa ilikuwa ni ziara ya Mheshimiwa Waziri kama nilivyokuambia, Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kutokea hapa Mwenge Mafleti jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Ulinzi Channel.